Asante mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Karibu tena, tuendelee. Baadhi ya walimu wakuu wa shule za upili katika kaunti ya Busia wameirai serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kutuma fedha za kufadhili masomo kwa wakati ufao ili wapate fursa bora ya kuendesha shughuli za shule bila kukwama. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya St Stevens Lwanya, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, Mary Waliaula amesema kuwa kucheleweshwa kwa fedha hizo wakati mwingi ni changamoto kwa walimu wakuu kufanikisha miradi za shule, ikizingatiwa kwamba hali ngumu ya uchumi ambayo wazazi wanapitia. Akizungumza na wanahabari shuleni humo, Bi Waliaula amesema kuwa wazazi wengi wamejikokota kulipa karo, swala ambalo linawasukuma kama shule kutegemea pakubwa fedha hizo za wizara, mbali na kubuni mbinu nyingine za kupunguza mahitaji yasiyokuwa muhimu shuleni.
That capitation, it affected the academic performance in a number of ways because the materials, the revision materials, we could not access in time. The principal had to stretch beyond the limit to access. Some of the academic programs that we had planned, we could not meet them. Like we had to shelve joint exams with other schools and concentrate on our own and just partner with schools we could access the papers after they've done, simply because the resources were not adequate to finance the teachers to attend those programs. I would really wish that the government should be honest in what they are saying and what they are doing. And again, the capitation, if it can come in good time to help the school administrators to plan early and implement their intended dreams for the school.
Na kama mwaka huu tutapewa pesa vizuri na serikali, I think matokeo yatakuwa mazuri zaidi. Ni shida sometimes tunakumbana na shida kwa sababu pesa hazitoshi. Without full capitation, you can't work on your budget well because we budgeted. Unaona sometimes unafika mahali kunakuwa kugumu.
Naam, tusalie na masuala ya elimu ambapo huku shule zikiendelea